Hi guys. Hey, haki guys, haki mimi nafurahi. Nafurahi sana. Sijawazungumzia tangu tuvuke mwaka. Yeah? Sijaongea na watu wangu. Eh? Asanteni sana. Aki, I was crying. Nasema we are ready to 1,000 subscribers. We are ready to 1,000 subscribers. Hey. Hey. Tumevuka mwaka kama tumefika 1,000 subscribers. Hey, na kweli mnanipenda. I can see you love me. Your love for me is so too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Hey, guys, tumefika 1,000 subscribers. Tukivuka mwaka hivi ndio tulifika 1,000 subscribers. I'm so happy. I'm humbled. Hey, God bless you so much. Guys, asanteni sana, and we are ready to 2,000 subscribers. I know, by the middle of this year, we are going to be at 10,000 subscribers, guys. It is just free, guys. Subscribe, like, share, click on notification bell, so when I upload a video, you're the first one to be uploaded. Then you can click all. When I upload any video, you are notified. Eh? Aki, nawapenda sana, nawapenda sana na roho moja. Mungu awabariki katika huu mwaka mpya, awalinde. Anything you are praying for, let God give you the desires of your heart. Let God give you everywhere you are watching my channel. Anyone who is supporting my channel, I don't take it for granted. Today, it's our last day here at home, up country. So I came here on 28th. We've celebrated with my family here back at home. We had good time. So guys, it is my last day. I said, let me check on my people. Let me thank you. Let me wish you happy new year. Let everything that you desire come on your way in Jesus' name. I love you so much. So today, I just want to say thank you to everyone who is watching my videos. Those who have come back watching my current videos and the videos that I did so many years there. They have so many videos on my channel. Just subscribe, like, share, comment. You people, I don't see anyone commenting on my channel. You know, I entertain you, I do cooking, I give you my lifestyle, guys. Hey, ni nini ingine unataka? Hapo kwa channel kuna mambo yote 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 ambayo unataka. Leo nataka kupack vitu zangu. Nataka kuwaonyesha, nataka kupack manake kesho asubuhi sana tutakuwa tunaondoka. Tuko katika safari, muweze kutuombea. Nishapaka hapa. Hii ni mzigo wa mzee wangu. Nimempakia hizi vests kidogo tu. Sisi huwa hatubebi vitu mingi sana. Hizi vest kidogo na hii trouser, shirt, vitu kidogo kidogo tu. Mimi sija na hizi nguo zangu hapa ndani kidogo, zile tu zenye unaweza vaa kiasi, cause this is my home. I have so many things, clothes here. My husband has so many clothes here, so I don't carry so much. So nabeba tu kiasi kiasi kabisa. I've already packed this one. This is for my husband, and I put some of my clothes there. And this is also for my clothes and for my daughter. I've packed here my daughter's clothes here. This is the bag for my daughter. So we have already done that. Tomorrow, very early in the morning, we should be at the stage waiting for the bus. We have already booked for the easy coach. So our departure is at around 8. So by 7:45, we should be at the bus stage. So I've already done that. I don't carry much. If there is somebody who doesn't like carrying more luggages, it's me. And then this bag here, I'm going to pack my water inside here, my water, soda, and snacks. You know, I don't like leaving, going, you know, when we leave here, we're going to stop at Nakuru to relieve ourselves. And then some people who wants to eat, they can go and eat. But for me, as for me, I normally don't eat when I'm traveling. So I'll just take snacks and then soda or water. I'll pack it here. So guys, subscribe to my YouTube channel and let's be blessed together and enjoy. God bless you. I love you.
5 minutes later.
Hi guys, how are you? Good morning. This is Upcountry. Now, I've just woken up. This is my morning routine when I'm at Upcountry. So, I'm going to the toilet. Toilet latrine. Let's go together. Now, upcountry normally use toilet latrine. Toilet latrine. Yeah, this is it. So, this is how we do it. You do like this. Like this. And then you do like this. You see? Yeah, guys, subscribe to our YouTube channel. Today I'm going to take you through the upcountry routine because it's my last day here. So this is my outside the toilet latrine. We normally do like this, like this. Okay, let me do the nature. See you later. Milk. Guys, I'm just from the latrine. Now I need to wash my hands. Yeah. This is my last day here, so I'm going to take you through everything. Let's go together. This is the place we normally fetch water when the water is not inside the house. It's called a borehole. We do like this. Simu yangu iko huko ndani mtoto. You see? You do like this. This is a borehole. This place, this container, I fill it with water. This is when my visitors come to visit, they wash their hands here. When my visitors come, they normally wash their hands here. It's usually here when you come. This is the soap. You remember I've just visited the loo, the toilet. So you open here, wash your hands from here. Even up country, we maintain cleanliness and good hygiene. And then you close. Yeah, like that. Guys, let's go. This door is closed, so I need to go from inside and then I open it. This is my front door. These are my goose. I really love them. Yeah, those are my goose. Early in the morning here, it's around 8:30.
Guys, like I told you, it's still in the morning. We just woke up. So I need to open the windows, open the curtains to let in the fresh air. Guys, there's still much to be done on this house. I need to replace couches. I need to do some replacement of the curtains, shears, and in case you know, sir, someone is there, comment on my channel where I can get nice, good curtains. I want to varnish my house afresh. Varnish, varnish. Yes? Now this is the front door that I was telling you. I have the backyard door and then the front door. This is the place where we normally sit, relax, take a cup of tea as the wazee talk their own stories. Yeah. So from here, I'm going to prepare breakfast for my family, and then let's do this together. This is my loo and my bathroom. So this is my toilet in the house, and it's a toilet in the bathroom together. So guys, subscribe to my YouTube channel. I want to prepare breakfast for my family. Let's go together up to evening. Bye for now.
Tus besos, te los regreso. No será fácil olvidarte, lo confieso. Toma tus cartas, te las regreso. Con las palabras que escribí en cada beso. Dime para qué locura si con esa vanidad me dejas de nuevo un corazón sin vida. Un corazón que no te olvida. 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 Toma tus besos, te los regreso.
Wapi?
No será fácil olvidarte, lo confieso. Toma tus besos, te los regreso. No será fácil olvidarte, lo confieso. Toma tus cartas, te las regreso. Con las palabras que escribiste en cada beso. Dime para qué locura si con esa vanidad.
Later.
Guys, we are taking a walk. We're taking a walk. Let's go together.
Huku ni ushago man. Hebu angalia boma yangu. Huko ndio hiyo boma yangu from outside. Britney. Hebu nichukulie kando. Nyoka isiniume. Harakisha. Guys, how are you? Huko tuko ushago. Mashamba
Zako zinalia, tumeziwacha.
Zinatufuata.
Zinalia zikikuja huku. Na kwetu ni kukubwa.
Saa yetu itatoka huko juu inateremka inakuja mpaka hapa chini. Unaona? Na mahindi haikufanya vizuri, ona venye inakaa. Britney. Okay, turudi sasa, tuende tupande mpaka huko juu. Hey guys, subscribe to our YouTube channel guys. Guys, subscribe guys. And I want to thank all those who are coming back to view my videos. Yeah? I love you so much guys. Let's reach at 5,000 subscribers. Yes guys, let's go back. Mama. Guys, we are going back home. Our dad has just told us to stop going for a walk because we have something to do. Like, it's almost lunchtime now. We need to prepare lunch, and then from there we see what to do. You see that picky picky man looking at us? Go! Say hi to people. Talk to people, mama.
Sasini.
Nyenyenye, talk to people well. Eh?
Hi guys, subscribe to our YouTube channel.
Where are you now?
Aki guys, tumefika 1K. Furaha.
Sasa uko wapi?
Sijui ni Nyadore.
Which place is this?
Uranga.
Okay.
Tuende tutengeneze lunch. Lunch. Tunaenda kutengeneza lunch saa hizi. And then we prepare, tomorrow we are leaving. Going back to Nairobi.
Furaha tele.
Going back to Nairobi. Yeah, guys. I can subscribe to our channel. Like, comment and share. Sasa tumeonyesha kwetu ushago venye kunakaa. Ndio mama? Okay guys, let's meet in the kitchen. We're going to prepare lunch. We are going to cook fish.
Huo ticha wa mimi ndiye amefanya hadi sielewangi math vizuri.
Mgani?
Alikuwa anatuweka strict mpaka nilikuwa naogopanga lesson yake ikifika. Kwa natetemeka tu. Huyo alikuwa anakuweka chini anakunyorosha za matako unasikia uchungu.
Teacher mgani?
Alikuwa kama Mkisii, alikuwa anaitwa Chanani, nimesahau jina yake. Lala chini. Nakucha anaambia vijana toa socks, eka hivi mguu anakuchapa hapa.
Eh?
Kucha alikuwa anaingia tu hivi.
Eh.
Kwa tunataka tu kufunguanga kola nasikia joto. Nilikuwa natetemeka, huyo cha nilifanya.
Alikuwa amekuweka tension. Walimu mnasikia venye mnawekanga watoto tension mpaka anashindwa kuperform subject yako. You should not be so strict on children when you are teaching them a certain subject. Yeah? Learn from this.
Huyo teacher alinifanya hadi nikaogopa math.
Eh?
Na vile ilikuwa my best subject. Nilichukia math juu ya huyo mwalimu.
Kwa sababu ya mwalimu, si ndio? Point noted. Teachers, don't frustrate children beating them because they have not performed well. Unaweza pata mtoto ana perform vizuri lakini mwalimu anamsumbua mpaka mtoto hawezi fanya vizuri hiyo subject. Chungeni sana kutandika tandika watoto ndio wa perform vizuri. Beating children is not performance, okay? Sasa tupike samaki.
Lakini sasa siku hizi vile nimekuja hii Mbagathi Chajulia anatufunzanga tu vizuri.
Pole pole, si ndio?
Sasa
Anawaeleza vizuri, mna understand.
kama hujaelewa anakuambia, anakuja kama anakuja akimark karatasi anakuambia, hebu kuja hii kuelewa, na kuchukua karatasi hapa na kufunza vizuri. Lakini kama hujafanya kazi yake anakuchapa kwa mkono. Kama hujafanya kazi yake asubuhi akikuja.
Hebu jaribu kuja usimame hapa. Ah, what a place, what a good, good, good place. Haki hapa kuna hewa safi inatoka huko kwa miti. Hewa safi man. Hewa ni safi huku. Guys, eh? Unaonaje kama umebarikiwa na nyumbani kama hii? What do you say to your God? What do you say to our God, mama?
Thank you. Thank you God for blessing us with this house.
This place, a nice home.
Big house like this.
Eh? You see? Chukua kasema mpaka hapo. Eh? These are mangoes.
Wametuharibia trip yetu.
These are mangoes. You see?
Tulikuwa tuende Nyadorera.
Maembe kumbe zimefichanga huko ndani ma.
Zinakuanga.
Eh?
Sijui kama watu wanaweza ziona.
Nyoka itakuumia.
Zikiniuma naishika hiyo kichwa. Yaani maembe ziliisha. Guys, hapa kuna kuanga na maembe. Lakini sijawahi kula hata moja. Lakini maembe iko kwa hii mti, unaona? Kama mnaona hii ni kwa hapa. Hiyo. Hiyo ni maembe. Ndio hao watu wetu walikuwa wanalia tukienda, wanafikiria tunarudi Nairobi tunawaacha. Ndio hao. Wanatoroka na vile wanakuanga wakali.
Guys, subscribe to our YouTube channel. Let's meet in the kitchen now. We are going to prepare lunch. Eh? We are going to prepare fish and ugali.
Bye bye. Let's go to the kitchen. Hey, Britney. Sema kuchoka.
Hapo unaona kitu hapo?
Eh?
Kuna kitu hapo.
Eh.
Britney, kuja polepole kama unachukua video mpaka sisi. Tuingie kwa nyumba. Kwa huko, uanza huko. Na huko unapeleka huko alafu unarudisha hivi alafu unachukua sisi ndio unaenda hivi. Huko mbali sana.
Mama, niko hapa nakungojea.
Habari, habari, how are you? Ah. Alafu sasa unarudi unachukua hiyo view ndio ukiingia kwa nyumba. Wewe unafanya namna gani? Wewe si mtu wa nini? Wa photography. Kwa huyo kwa mzee hiyo jokoni yake. Ah, chukua hao, unaona wa?
Mama, tuchukue wale vitu wakifanya hivyo.
Asimama tu hapo kwanza.
Kuna mtu anazifukuza hapa.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio hiyo, Britney.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ka ka ka. Alafu unanichukua hapa pale huko unanichukua nikisema hiyo. Ka ka ka. Ah, enda kwa nyumba. Chukua ukienda kwa nyumba hiyo maua, alafu hiyo nyuma yako. Nyuma yako hivyo unachukua pole pole, si haraka hivyo, pole pole ukiingia kwa nyumba.
Hi guys, now we want to prepare lunch. We have some greens here and then we have fish. Let's go to the kitchen and cook. We are going to prepare these terere. That is fish. I'm going to deep fry fish and then deep fry fish, and then we are going to eat with ugali. Let's cook! Imagine zimekuja mpaka huku. Haki kuna joto Britney, nasikia joto mguu inachomeka. Joto iko huku, jua imewaka proper. Haki kitu sikuje kanigonga Britney venye najifanyanga. Sasa ichoka. Britney. Kujua kuchoka kweli. Uliweka maji mengine hapo moja.
Hiyo ni kama yake. Ai. Eh. Mama, mimi mlikuwa mmeplani.
Ha guys, maisha ya ushago. Eh? Ona. Oneni maisha ya ushago, joto ikiwa imekuja hapa kwa tap. Maisha ulayani. Hi guys. Acha tupike. Yes. Oh.
Anipata ananichapa bure. Sasa kuna siku ingine hapo nilikuwa nimenyoanga kipara.
Eh. Mm.
Nilikuwa tumetokanga parade, sasa tunang'ang'ana kwa mlango kuingia kwa class. Nikastukia tu kibare pale kisogo. Nikaangalia nyuma nikauliza msichana mwingine hapa anaitwa Amaya. Nani huyu amenichapa?
Mm.
Sasa hata aniambia nacheka mpaka naanguka chini.
Eh.
Akiwa mimi. Sasa kuna siku ingine unaona for the first day niingie shule kama nimenyoa nywele. Sikuwa hadi kama nimevaa kofia kwa kichwa.
Eh.
Nilienda tu hivyo kipara tu hivyo nikaingia kwa class.
Eh.
Watu wakaanza kuniambia, "Mwani umenyoa?" Si huyu kijana alikuwa amekaanga hapo.
Mm. Mhm.
Akasema, "Na huyu ni nani?"
Akasema ati huyu ni nani?
Na huyu ni nani?
Eh.
Mimi nikaingia tu nikakaa tu chini.
Eh.
Akaniangalia akajua ni ule mwenye anapenda kupigwa bure. Akasema hiyo kipara na time. Mami, nilistukia kipara. Alinichapanga kipara. Kibare ya kisogo.
Haki Britney kunakuwaga wazimu yake. Alikugonga sana.
Kwa nguvu nikasikia shock kwa masikio. Hamisi, unajua mnapambana, mnaingia kwa mlango mnafinyana. Yako nyuma. Sasa hiyo mnang'ang'ana kuingia kwa mlango kaa hii, watoto wengi.
Hey, kwani alikuwa anakutime tu.
Mnasukumana. Alisema hiyo kipara hiyo, ngoja tu. Kutoka tu parade vizuri, tumetoka choo sasa tunaingia tena class.
Mm.
Nilistukia tu kofi ya kisogo. Pa!
Ay, Britney surely kwani alikuwa amerogwa.
Alikuwa ananipiganga tu.
Bure kila siku.
Kila saa tu ananichapa tu hadi mimi sijui mbona. Nikachukia shule.
Ay, haki Britney pole. Eh?
Nilichukia shule. Ukaniuliza mbona huendangi shule? Ukapigia ticha yangu. Chaka ni huyu kijana alitokanga hiyo shule.
Britney surely.
Vile alitoka sasa nikakuwako na amani.
Eh.
Nikaanza tu kusomanga saa vizuri, nikaenda nikarudi shule, sikuwa natoroka sasa.
Mafuta inamwagika chini vibaya.
Nikienda grade 3 na 4 sikuwa nasoma vizuri. Grade 3 niling'ang'ananga nikasoma vizuri na cha mwingine alikuwa anaitwanga cha Judy.
Mm.
Nikasoma tu yeye vizuri.
Eh.
Grade 4 sasa nilikuwa nafikiria nikienda grade 4.
Nimeanza kukaanga samaki. Unaosha samaki vizuri, unaweka chumvi, ushaweka chumvi, unaweka mafuta kwa moto vile mnaona, unaweka mafuta kwa moto, una make sure hiyo mafuta imeiva kabisa, and then unachukua samaki unaweka ndani. Nimeweka kwa hii karai. Yeah, like you can see sasa nimeanza kukaanga samaki. Hii ni deep frying. Yes, I'm deep frying the fish now.
Ikauke vizuri. Guys, hii samaki sasa hii it's ready. Ready, imeiva. Watch. Chungeni sana ukipika samaki utachomeka. Hii mafuta venye sasa naitoa imekauka vizuri. Unaona? Unakamua mafuta ndani. Na hii ni hatari sana. Hii mafuta ikikumwagikia, hey. Ha. Sasa ndio hii sasa, unaona guys? Hii ishaiva. Naweka ingine. Sikupata time ya kukausha kwa jua kidogo, kwa sababu ukiweka hivi ikiwa na maji mingi hivi huwa inanyonya mafuta. But sina time kwa sasa. Mtaniwia radhi. So we have already finished frying fish. Now we're going to do brown ugali. The managus are getting ready here. Managus, and then this is the fried fish, kachumbari and ugali. Guys, food is ready. That is our lunch. Fish, managu, kachumbari, brown ugali. Welcome everybody. Welcome for our lunch. Guys, subscribe to our YouTube channel. Let's meet tomorrow in the morning when we are on our journey back to Nairobi. Bye. We love you.
Later.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the
Mungu mwema, kila kitu mikononi mwako. Tunapofika
Tus besos, te los regreso.
Mimi naenda huko mbele bana, nishuka kichukua. Guys, tuko Kisumu. Kisumu City.
Wale.